Get the whole story.
Wase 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 ah. Leo katika show ya Youth in Agriculture mambo ni matatu: pest management, organic farming na kupata mazao bora zaidi. Leo tuko katika shamba la Isipe Kasarani, Nairobi County. Tuko naye Morris Musonye ambaye ni mkulima hapa katika shamba hili la Isipe. Amekuwa research assistant kwa miaka 2 sasa, na hakuanzia hapa, alianzia akiwa storekeeper katika kampuni fulani, na baada ya kupoteza kazi akaendea shughuli shughuli za ukulima. Jina langu ni Marion Munyao Ng'ang'a na karibu kwenye show.
Karibu sana Marion kwenye shamba letu hapa Isipe.
Asanti, asanti sana. He, shamba lako ni kubwa, lina vitu nyingi. Hapa kuna nini?
Hapa tumepanda kabeji, tunajaribu kuangalia jinsi ya kudhibiti wadudu hali ya organically.
Kabla tujaenda kwa hadithi ya kilimo, hebu tuelezee kidogo tu historia yako.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Morris Musonye, nina umri wa miaka 34, kijana barubaru ambaye ameingia sasa katika hali ya ukulima. So hapa katika Isipe mimi ni msaidizi katika mambo ya utafiti. Tunaangalia utafiti mambo dhidi ya kudhibiti wadudu katika mimea haswa kabeji kwa njia ya organically, yani hatutumii kemikali. Yeah. So kabla sijaingia katika ukulima nilikuwa nafanya kazi mahali fulani, na katika taaluma yangu ya kwanza nilifanya mambo ya storekeeping. So baada ya kusimamishwa kazi nikakaa nyumbani kwa muda wa miaka 2, nikaona sasa ni nini nitafanya. Nikaona ya kwamba sasa kitu ambacho naweza fanya ni ukulima, na jambo haswa lililonifanya sasa niwachane na mambo ya store nikuja katika ukulima. Kuna wakati mmoja nilipitia article, yani gazeti moja ikielezea kuhusu jinsi kemikali ambazo zinatumika na wakulima zinaathiri sana afya ya binadamu. Pia nikaona ya kwamba kama kuna kama vile tunaweza kama kijana anaweza kuja na mbinu ya kufanya utafiti kuonesha ya kwamba si lazima tutumie kemikali. So kuna vile tunaweza tumia kama wakulima mbinu kadha wa kadha kudhibiti wadudu katika mimea bila kutumia kemikali. Kwa hiyo njia ya kufanya hivyo hivyo, tukifanya hivyo polepole pia tunasaidia nchi katika hali ya kuna magonjwa yametokea kwa sababu ya kemikali za mimea. So katika hiyo hali pia tunasaidia nchi kupunguza idadi ya ugonjwa, tunasaidia pia nchi kuongeza hali ya ukulima. Tukajua ya kwamba basi kuna katika ukulima pia wakulima wengi wanatumia mbolea. Hii mbolea ambayo inaitwa artificial fertilizers. So tunapata kwamba utumizi wa hii mbolea kwa wingi katika mchanga inaongeza acidity ya mchanga. So tukakuja pia sasa kama vijana ya kwamba tukuja na utafiti ya kuonesha ya kwamba hapana, wacheni, wacheni kwa sababu fulani na fulani. So nikaona sasa ni vyema niingie katika hali ya ukulima. Ndio sasa tuko hapa katika hii taasisi ya mafundisho tukifundisha wakulima tofauti tofauti jinsi sasa ya kukuja katika kilimo cha kisasa, kilimo ambacho katika lugha ya Kimombo tunaita organic farming.
Organic farming, naam.
Organic farming. So hii organic farming tumekuja pia na some studies ya kuonesha kwamba ukipanda hii na hii na hii mmea wako utapata madhao mema, hautatumia kemikali. Ukifanya hivi na hivi hautatumia gharama mingi. Hiyo ndio umuhimu mkubwa sana wa organic farming.
Morris, wacha nikukatize tu hapo. Ni vyema umeangazia umuhimu wa media kuangazia hizi hadithi za ukulima, manake kama wewe mwenyewe ulisaidika na ukapatana na ile article kwenye gazeti, je, wangapi wamesaidika, si ndio?
Ndio.
Sasa wakati ambapo ulikuwa unakuwa ukiwa mtoto, ulikuwa unafikiria siku moja utakuwa kwenye shamba?
Hapana, Sikuwa nafikiria siku moja nitakuwa kwenye shamba, kwa sababu nimekuwa katika sehemu ya magharibi wa Kenya, mahali ambapo tunapanda mimea. So kukuja katika jiji sikujua kwamba siku moja nitakuwa kwenye shamba, lakini kwa kupitia taarifa za mahabari katika vyombo vya habari ndio nikakuja na idea ya kwamba kuna wakulima wanateseka, wakulima wanatumia mbinu ambazo hazifai. So nikaona acha niingilie ukulima.
Huko mashinani mlikuwa mnafanya shughuli zozote za ukulima?
Ya ukulima tulikuwa tunaendesha ukulima tangia nikiwa mdogo. Jinsi unajua historia kuhusu eneo ya magharibi ya Kenya, ni eneo ambayo kuna ukulima kwa wingi. So tulikuwa tunafanya ukulima huko.
Mlikuwa mnalima nini?
Tulikuwa tunalima mahindi, maharagwe, mboga. Hiyo ndio ilikuwa kilimo tulikuwa tunafanya. Lakini sasa hiyo kilimo tulikuwa tunafanya sasa tulikuwa tunatumia mbolea ambayo ni ya kununuliwa, tulikuwa tunatumia kemikali. Sasa ndio sasa tunakuja na mbinu mbadala ya kubadilisha kemikali kukuja katika organic farming.
Na katika maeneo hiyo ya magharibi wa Kenya, mlikuwa mnakabiliana aje na wadudu shambani?
Upande wa magharibi wa Kenya, ukulima organic farming haijaenea sana. Wengi wa wakulima katika maeneo yale wanatumia kemikali hizi za kisasa, kemikali ambazo zinanunuliwa katika shamba. So hiyo ndio huwa wanatumia. Wakulima wengi wamejua sasa hiyo tu ndio mbinu peke yake ambayo sasa ni ya kutumia kudhibiti wadudu. Lakini bado wengi wa wakulima hawajajua kwamba kunayo mbinu mwafaka, mbinu tofauti ambayo sasa yastahili kutumika ndiposa tulinde mazingira yetu vyema, tulinde mchanga wetu vyema na pia tuhifadhi wadudu. Najua kwamba wadudu ni wa muhimu sana katika maisha pia ya mwanadamu.
Wadudu.
Wadudu.
Sikubaliani.
Sababu kwa mfano kuna wale mimea ambao wanahitaji wadudu kufanya kitu inaitwa pollination. So ukiona ya kwamba sasa wakulima wanatumia kemikali mingi, itafika wakati baadhi ya mimea hazitakuwa katika nchi yetu, sababu tutakuwa tumeua wadudu ambao wanastahili wasaidie katika kukuza mimea.
Wasaidie. Naam. Maurice, uko na title ya juu sana, Research Assistant. Je, hii ni kitu ambayo ulisomea shuleni?
Ya, kitu ya kwanza nikiingia katika taasisi niliingia kama mtu ambaye amesomea mambo ya store, jinsi nimekuelezea baadaye. So nilipoingia katika hii taasisi ya ICIPE nikaona ya kwamba wanahusika sana sana utafiti ya mimea, utafiti ya wadudu. So nikaona ya kwamba lile jambo ambalo wanafanya mahali hapa ni jambo la muhimu sana la kusaidia mwananchi ama kusaidia wakulima. So nikakuwa na hari sana ya kutaka kujua hii mambo ya ukulima. So nikasomea mambo ya ukulima, kisha niko hapa sasa.
Kiwango kipi?
Nisomea diploma katika ukulima.
Diploma. Sasa tuende katika ICIPE. Je, hapa ni shughuli gani ambazo mnafanya?
Ya ICIPE na mahali ambapo tunafanya utafiti kwa upande wa wanyama, kwa upande wa mimea haswa, na tunajaribu tukishafanya utafiti, tukikuja na jambo ambalo litasaidia mkulima, basi tunachukua teknolojia, tunafundisha wakulima, tunaambia kwamba fanyeni hili na hili ili mpokee mazao mema katika mpokee mazao mema, haswa wale wakulima wanafanya biashara kilimo ambayo tunaita agribusiness. Yeah.
Agribusiness, naam.
So tunawapatia skills na knowledge ya kwamba mkifanya hivi na hivi mtaongeza mazao yenyu katika shamba, mwastahili mfanye hivi na hivi, ndiposa tuhifadhi pia wadudu katika nchi ambao pia wana umuhimu sana katika mambo ya ukulima.
Na kwa urefu ICIPE inamaanisha nini?
ICIPE inamaanisha katika lugha ya Kimombo tunasema International Center of Insects Physiology and Ecology. For
International Center for Insects, Physiology and Ecology.
Insects Physiology and Ecology.
Hapa nyuma yetu kuna cabbage, na cabbage ni mmea ambayo inaatakiwa sana na mdudu wa Black Diamond Moth. Je, mnafanyaje ili muweze kukabiliana na Black Diamond Moth kwenye cabbage?
Yeah, hiyo ni swali njema sana.
Wakulima wengi katika nchi ya Kenya wameingia katika ukulima wa cabbage. Kwa nini wakulima wengi wameingia katika ukulima wa cabbage? Cabbage imekuwa ni kwamba ni ukulima ambao unaleta pesa kwa wingi. Unapanda na unapata kwamba unapopanda cabbage inachukua muda takribani miezi 3 kukomaa. So unapata wakulima wengi sana wameingia katika upanzi wa cabbage. Ndio sasa tulipofanya utafiti kama ICIPE tukaona ya kwamba kunalo mdudu ambao huwataki sana, kunao mdudu ambao hupenda sana cabbage. So tukaona ya kwamba tukaangalia wakulima tukapata kama wakulima wanatumia kemikali, na hizi kemikali inafika wakati ya kwamba inafika wakati unapata kwamba wadudu wanakuwa resistant, wana develop ile kitu inaitwa resistant. Unapata sasa hiyo kemikali pia haitaweza kuua wale wadudu. So kama ICIPE sasa tukakuja na mbinu mbadala ya kucontrol huyu mdudu once and for all.
Hiyo ni mbinu gani?
So ndio sasa tukaamua sasa kuna huu mmea ambao unaitwa Desmodium, unafanya kitu unaitwa intercropping. So unafanya intercropping pamoja na cabbage. So kuna harufu ambayo huu mmea unatoa.
Morris, wacha nikukatishe hapo.
Yeah.
Sasa ni wakati ambao tunaenda katika mapumziko mafupi, na hapa tuko katika shamba la ICIPE Kasarani, Nairobi County, na Morris ametuelezea step by step vile ambavyo wanakabiliana na wadudu katika mimea wa cabbage. Sasa tuchukue mapumziko mafupi, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.